Yesu makofi na vigelegele.
As he come on the altar, let us clap for Jesus.
Ongeza tu makofi mazuri na vigelegele.
Let us give clap to Jesus.
Asante.
Thank you.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, Tanzania.
Hallelujah, Tanzania.
You may take your seat.
Mkakaa kwenye viti vyenu.
Where is my interpreter? I just hear voices coming from.
I'm like here.
Where?
Here on this side, on your left side, on your right side.
Oh, God bless you. Thank you so much.
Amen.
I'm happy I'm here.
Nina furaha kuwa hapa.
I thank God very much.
Namshukuru Mungu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I bring you greetings from Kampala, Uganda,
Ninawaletea salamu kutoka Kampala, Uganda,
from Redemption Africa Network,
kutoka kwenye huduma ya Redemption Africa Network
and from the Africa Altar.
na kutoka kwenye madhabahu ya Afrika.
Amen.
Amen.
I observe all protocol,
Ninashika protoko zote,
all the bishops,
maaskofu wote,
all the elders in the land present,
wakuu wote kwenye hii ardhi,
all the pastors and the evangelists.
wachungaji wote, wainjilisti.
I'm here to honor you and to respect you.
Niko hapa kuwaheshimu na kuwapa heshima yenu.
Thank you for coming.
Asanteni kwa kuja,
Thank you for participating.
asanteni kwa kushiriki,
And all the ministers of the gospel.
na wahudumu wote wa Injili.
Thank you, all you people that have been leading us in praise and worship here.
Asante nyie ambao mmetuongoza katika kusifu na kuabudu.
Yes, you are doing it very well.
Mnaifanya hii kazi yenu vizuri.
You are helping us to go there.
Mnatusaidia kufika pale juu.
Amen.
Amen.
I love Tanzania.
Napenda Tanzania.
I first came to Tanzania in 1997.
Nilikuja mara ya kwanza Tanzania 1997.
I came to Mwanza.
Nilikuja Mwanza.
I've seen someone mentioned from Mwanza here.
Nimemsikia mtu mmoja ametajwa kutoka Mwanza hapa.
We came to hold a crusade
Tulikuja kufanya kongamano pale.
near the stadium, football stadium.
Mkutano mkubwa sana karibu na ule uwanja ule mkubwa.
It was a very powerful meeting.
Ulikuwa ni mkutano wenye nguvu sana.
And from there, I fell in love with Tanzania.
Kuanzia pale nikazama kwenye upendo wa Tanzania.
Tanzanians are very good people.
Watanzania ni watu wazuri sana.
I learned so many things from Tanzania then.
Nikakosa mambo mengi kutoka Tanzania,
I don't know how it is now.
na ukiangalia sasa hivi
But one thing I learned that Tanzanians love themselves.
nimejifunza kitu kimoja kwamba Watanzania wanajipenda wenyewe.
They respect elders.
Wanawaheshimu wakubwa wao.
They respect children.
Wanaheshimu watoto.
Because I could see people stopping on the road and carry children going to school early in the morning.
Naona watu wanajiimu asubuhi, wanawapeleka, wamewabeba watoto wao wanawapeleka shule.
People just stop.
Watu wanasimama, watoto wanaingia kwenye gari, wanawabeba wanawapeleka shule.
The children get into the car. They carry them to school. I could see motorists very careful.
Nawaona waendesha bodaboda, waendesha vyombo vya moto wakiwa makini sana.
They don't just hoot to scare you.
Hawafanyi tu hivyo ili kukutishe.
I remember we made a mistake on the road because we came with our vehicles.
Nakumbuka tulifanya tatizo moja, kosa moja kwenye barabara kwa sababu tulikuja na magari yetu.
And every time police could stop us,
Na kila wakati polisi alikuwa anatusimamisha.
they look into our papers
Walikuwa wanaangalia makaratasi yetu.
and everything was correct.
Makaratasi yetu yalikuwa yako sahihi kabisa, yako sawa.
So we became friends with police.
Kwa hiyo tukawa marafiki wa wale maaskari.
But one day we made a mistake.
Lakini siku moja tulifanya kosa.
We went into a one-way
Tuliingia kwenye barabara ambayo ni ya njia moja,
and we came back with the same road.
alafu tukarudi na hiyo hiyo njia.
We left our friend, a policeman there.
Tulimwacha rafiki yetu polisi pale, tukamkuta yuko pale, akatusimamisha.
We found him there. He stopped us. He said, now, my friends,
Akasema, sasa rafiki zangu, mmefanya kosa.
you have made a mistake. We thought maybe because he's our friend, he's going to let us go.
Si tulifikiri labda kwa vile ni rafiki yetu ataturuhusu tuondoke.
He didn't.
Hakuturuhusu.
He sat in the car.
Alikaa kwenye gari
He told us, we are going to police.
akatuambia sasa tunaelekea polisi.
Kutoa statement kidogo.
Tunaenda kuelezea kidogo taarifa fulani.
And then he changed the conversation.
Alafu akabadilisha mazungumzo.
He began to talk about the car. Oh, this hii gari mzuri sana.
Yeah, he start to say to compliment the car.
Hii model gani hii?
Akasema hii gari ni ya kisasa aisee.
By the time we finished the conversation, we were at police.
Baada tulivyomaliza tu mazungumzo tukajikuta tushafika polisi.
He introduced us to the boss.
Akatupeleka kwa bosi pale, akaondoka.
He left. And the boss told us, you have to pay kitu kidogo.
Na yule bosi pale akasema
Si kidogo ya kuweka kwa mfuko yake.
we have to pay a little bit money so that we can put in our pocket.
No, no, not to put in his pocket.
Sio kwenye mfuko wake mwenyewe.
Hii ya kusaidia nchi.
This is to help the country.
So we paid a lot of money.
Kwa hiyo tulilipa hela nyingi.
Praise the name of God.
Jina la Yesu litukuzwe.
We had just gotten this money from our tires. You know, we changed our tires.
Tulibadilisha zaka zetu,
Because here you have, I don't know whether you still have a company that manufactures tires.
tulibadilisha matairi yetu.
So when we changed our tires, we sold them.
Tulivyobadilisha matairi yetu tuliyauza,
And all the money we gave to Taifa.
na hela zote tukazitoa kwa ajili ya nation.
But we thank God very much
Lakini tunamshukuru Mungu sana
for Tanzania.
kwa ajili ya Tanzania.
One of the things I cannot forget about Tanzania,
Kitu kimoja ya vitu ambavyo siwezi kusahau kuhusu Tanzania,
Tanzania one time liberated us from a bad situation.
Tanzania wakati fulani ilitukomboa na hali fulani iliyokuwa mbaya,
And we know Tanzania as Wakombozi.
na tunawajua Tanzania as our salvation.
In our language, we call them Abakombozi.
In our language we call them abakombozi.
Abakombozi, am I telling lies?
Je, nadanganya?
Praise the name of God.
Jina la Bwana litukuzwe.
And 1979, we interacted with Tanzanian soldiers and police
1989 tulishirikiana na wanajeshi na mapolisi wa Tanzania kwa muda mrefu,
for a long time. And they were good people.
na walikuwa watu wazuri
When you compare with the kind of soldiers we had then,
ukilinganisha na wale maaskari ambao tulikuwa nao kipindi hicho.
these were very nice people.
Hawa watu walikuwa ni wema sana, walikuwa wanaongea na lugha fulani hivi nyepesi,
They talk with a soft, you understand? But they were very tough also.
lakini walikuwa na nguvu sana.
Soft but tough.
Walikuwa ni walaini, lakini wana lugha laini, lakini wana nguvu.
Praise the name of God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Even when he is going to shoot you, he does not threaten you.
Hata anapoenda kukupiga risasi akutishi kwanza,
He just speaks politely.
anaongea tu kwa upole,
And then he finishes you.
alafu anakumaliza huyu Mtanzania.
But we are brothers.
Lakini sisi ni ndugu, sisi ni dada zao na kaka zao.
We are sisters. I'm enjoying Tanzania. This year I've come to Tanzania. This is my second time.
Huu mwaka nimekuja Tanzania, Tanzania ni mara yangu ya pili kuja Tanzania.
In May, we were in Dodoma,
Mwezi wa 5 tulikuwa Dodoma,
and we had serious meetings there.
tulikuwa na mkutano wa mkazo sana kule.
One of them was with Tanzania House of Prayer.
Mmoja wetu ulikuwa ni nyumba ya Tanzania ya maombi,
Then another one which was organized by Mama Mary.
na mkutano mwingine ambao uliandaliwa na mama yetu Mary.
And both these meetings were very powerful.
Na mikutano hii yote ilikuwa ya nguvu sana.
Amen.
Amen.
I have some few people here who I know very well.
Ninao watu wachache hapa ambao ninawajua vizuri.
I have my brother from Uganda here,
Ninaye kaka yangu kutoka Uganda,
Pastor David Venaya.
Mchungaji David Venaya.
Praise the name of God.
Jina la Bwana litukuzwe.
He sent me a message a few days ago
Alinitumia ujumbe siku chache zilizopita
that I'm in Tanzania.
kwamba yuko Tanzania.
And I told him I'm coming to Tanzania
Na mimi nikamwambia ninakuja Tanzania Katika hizi tarehe
on these dates. And he promised me he's going to be here.
akaniahidi kwamba atakuwa hapa.
He's been coming to Tanzania many times.
Yeye amekuja Tanzania mara nyingi.
And I know him as a man of God
Ninamjua yeye kama mtu wa Mungu anayempenda Mungu
who loves God and a great teacher of the Word of God.
na mwalimu mkuu wa neno la Mungu.
I'm glad we have met here in your territory. This is your diocese.
Nimefurahi kukutana naye kwa sababu hii ni dayosisi yake. Haya ndio mipaka yake hii.
Praise the name of God.
Jina la Mungu litukuzwe.
I knew him as a man who comes to Tanzania many times.
Nimemjua kwamba ni mtu ambaye amekuja Tanzania mara nyingi.
Yes, I have another man who I know, and he doesn't know I know him.
Nina mtu mwingine ambaye namjua lakini yeye hajui kama namjua.
And I have kept quiet until now.
Alafu nimekaa kimya mpaka saa hii.
And this is Apostle Dr. Rashid
Na huyu ni Mtume Daktari Rashid Bakari.
Bakari. He's going to be surprised.
Atashangaa.
Praise the name of God.
Jina la Bwana litukuzwe.
And we have been communicating sometimes.
Na tumekuwa tukiwasiliana mara kadhaa.
Even during the times of COVID,
Hata kipindi kile cha corona,
for me, COVID caught me in Gabon.
unajua kwa mimi corona ilivyolipuka nilikuwa Gabon.
All the time, COVID found us on mission in Gabon.
Tulikuwa kwenye umisheni kule Gabon.
We were going round the 10 regions of Gabon.
Tulikuwa tunaenda kwenye mikoa 10 ya Gabon.
Before we did the 10th,
Kabla hatujaufikia ule wa 10,
we had gone for the 9th.
tulikuwa tumeshafika wa 9.
And very far, far there, we went with train.
Na mbali sana tulienda kule.
As soon as we reached like this, they told us
Tulivyokuwa tumefika kule wakatuambia viwanja vya ndege vimefungwa.
airports are closed. Train is not going back to Libreville.
Matrain hayarudi tena kule Libreville.
And borders are closed.
Na mipaka imefungwa.
Now for 8 months,
Sasa kwa miezi 8,
the months we had spent doing ministry are now COVID time.
miezi ambayo tumetumia sasa kwenye huduma, na sasa kipindi hiki cha corona,
When there was we kept on looking for a way back home,
tulikuwa tunaendelea kutafuta njia ya kurudi nyumbani,
and the way was not there.
lakini hatukupata njia.
Even when government began picking people from different countries,
Unaona hata serikali ilivyoanza kuwachukua watu kuwapeleka kwenye nchi zao,
Gabon was not among.
Gaboni haikuwa miongoni mwao,
But they were picking people from different countries.
lakini walikuwa wanachukua watu kutoka nchi tofauti tofauti.
Now we found a way.
Sasa tukapata njia.
Ethiopia Airlines had resumed carrying people.
Ile Ethiopia Air, kampuni ya ndege ya Ethiopia ilikuwa inafanya kazi,
And the only path
na njia pekee
was from Gabon to Addis Ababa
ilikuwa ni kutoka Gaboni kwenda Addis Ababa na kuja Dar es Salaam,
and to Dar es Salaam. Because your president, the
kwa sababu rais wenu
late
yule
Magufuli,
hayati Magufuli
had allowed his space to be open.
aliruhusu sehemu yake kufunguliwa.
So I talked to him.
Kwa hiyo nikazungumza naye,
We are coming to Dar es Salaam.
nikamwambia tunakuja Dar es Salaam,
Can you find us a place to sleep
unaweza ukatutafutia eneo la kulala?
as we look for a way to carry us back to Uganda?
Tulivyokuwa tunatafuta njia ya kuturudisha Uganda,
He planned a place for us.
akatuandalia eneo.
But when we came to the airport,
Lakini tulivyofika pale uwanja wa ndege,
I went to the offices of Tanzania Airways
nikaenda kwenye ofisi za mamlaka ya anga ya Tanzania
to see whether we can be able to move from Dar es Salaam.
ili tuweze kuona kama tunaweza tukatoka kutoka hapa Dar es Salaam,
They told us, okay, we have this evening, we have a flight to Mwanza.
kwamba hii jioni tunayo ndege inayoenda Mwanza
And tomorrow we shall have a flight from Mwanza to Bukoba.
na kesho tutakuwa na usafiri kutoka Mwanza kwenda Bukoba.
I didn't come back to you.
Kwa hiyo sikumrudia tena, sikukurudia rafiki yangu, nikaenda kwa marafiki zangu nikaambia tuchukue mabegi yetu.
I went back to my friend. I told him, let us get our bags. We went to the old terminal.
Tukaenda kule kwenye uwanja wa ndege tukalipa tiketi zetu, na ile jioni
We paid our tickets. And that evening, we went to Mwanza. We slept there.
tukaenda Mwanza tukalala pale.
In the morning, we traveled to Bukoba.
Na asubuhi tukaenda mpaka Bukoba,
We talked to our friends in the Ministry of Health.
tukazungumza na marafiki zetu wa Wizara ya Afya.
They organized a way to pick us from Mutukula
Wakapanga namna ya kutuchukua pale kutoka hilo eneo kutupeleka Kampala.
to take us back to Kampala. Because then you could not cross into a country and you go straight to Kampala.
Unajua ilikuwa sio rahisi kutoka kuvuka mpaka na kwenda Kampala.
They hold you there in Mutukula.
Wanakuzuia pale Butungula.
But God had given us favor.
Lakini Mungu alitupa si kibali.
After Bukoba, then we hired a vehicle to take us to Mutukula.
Baada ya kufika Bukoba tukakodisha gari mpaka Butungula.
They were already waiting for us.
Walikuwa tayari wanatusubiri pale.
And they took us to Kampala.
Wakatuchukua wakatupeleka Kampala.
How did I get to know you?
Je, nilikujuaje?
We met in Nairobi.
Tulikutana Nairobi.
The day you became doctor.
Siku ulipokuwa daktari.
The day you became doctor.
Siku ulipofanyika daktari.
Praise the name of God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Yes. Yes. Oh. For me, I kept his contact.
Niliitunza namba yake bwana.
And we've been talking sometimes.
Na tulikuwa tukizungumza kwa mara chache.
And I've been following you.
Na nimekuwa nikikufuatilia.
You are such a good man and a great man of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa na mwema.
Amen. Thank you, Mama, and all the teams you are working with.
Asante mama na timu zote ambayo unafanya kazi nazo.
Mama told you
Mama alikwambia
she was invited to come to participate in our Africa altar,
alikuwa amealikwa kuja kuhudumu kwenye ile madhabahu yetu ya Afrika
the convocation that happens every year.
ambayo mkutano unaotokea kila mwaka.
Our chairman told me there is a mama in Tanzania I want to invite.
Mwenyekiti wetu alituambia kuna mama Tanzania anataka nimwalike.
So Mama came,
Kwa hiyo mama akaja
and Mama stayed in our house.
akakaa kwenye nyumba yetu,
Every time she comes, stays in our house.
na kila wakati anapokuja anakaa kwenye nyumba yetu.
It is amazing how Mama picked the vision,
Inashangaza jinsi gani mama alivyopokea maono.
because since then, she's been trying hard
Kwa sababu kuanzia pale amekuwa akifanya kazi kwa bidii
to make sure the voice is heard in this country.
kuhakikisha kwamba sauti inasikika kwenye hii nchi.
Thank you, Mama.
Asante mama.
Mama does a lot, and sometimes I feel so humbled.
Mama anafanya mengi, afu muda mwingine anajisikia kunyenyekea.
Mama does a lot.
Mama anafanya mengi.
I don't know where she gets money from. I don't ask you.
Sijui hela anazipata wapi, hata simuulizagi.
But she has a heart for this vision and for this country.
Lakini anao moyo kwa ajili ya haya maono na kwa ajili ya hii nchi.
She's not a bishop.
Sio missionary, yeye sio mchungaji.
She's not a pastor. There is one time I was trying to discourage her.
Kuna wakati nilikuwa najaribu kumvunja moyo,
But why don't you leave this for the...
kwa nini usiachane nayo haya, kwa sababu,
But I salute you, Mama.
lakini nakupigia saluti mamangu.
She prays for me,
Ananiombea
and she checks on me every time.
na ananicheki kila mara,
And when she comes, she does great things in Kampala.
na anapokuja anafanya makuu kule Kampala.
Last year, she carried bags of rice
Mwaka jana alibeba viroba vya mchele
to feed people of Africa.
kuja kuwalisha watu wa Afrika.
You are a great woman.
Wewe ni mwanamke mkuu.
I told her, why don't we buy rice here in Uganda?
Nikamwambia kwa nini hatusinunue mchele tu hapa hapa Uganda?
You are going to suffer on the road.
Tusinunue mchele hapa hapa Uganda. Mbona unahangaika njia nzima?
And of course, she suffered.
Kimsingi alisumbuka,
But she said, I want my country
lakini alisema nataka nchi yangu
to be represented before the Lord at this altar.
iweze kuwakilishwa mbele za Mungu kwenye hii madhabahu.
I want the economy of our country to be represented at the altar.
Nataka uchumi wa nchi yangu uwakilishwe kwenye hii madhabahu.
God bless you, Mama.
Mungu akubariki mama.
Amen.
Amen.
Thank you, men of God from Kenya, from
Asante watumishi wa Mungu kutoka Kenya, kutoka Zambia.
Zambia. We have missed our brother from Ghana who has been coming. He lost a mother-in-law.
Kuna ndugu yetu alikuwa anatoka Ghana, tumemkosa leo, amepoteza mamake mkwe.
Apostle Felix Chimba is our coordinator in Zambia.
Mtume Felix yeye ni coordinator wetu kule Zambia.
He's doing a great work there.
Ni mtumishi wa Mungu anayefanya kazi kubwa kule.
Last year we had a very big meeting in the middle of the city.
Mwaka jana tulikuwa na mkutano mkubwa sana katikati ya mji.
He's going to come after lunch here, and you need to experience the revival he's carrying.
Atakuwa hapa muda wa chakula na mtaenda kupata uzoefu wa ule uamsho aliobeba.
And Bishop Rufus is our coordinator in Kenya.
Na Askofu Rufus ndio katibu ndio mratibu wetu wa kule Kenya.
And every year we have a meeting in Kenya,
Na kila mwaka tuna mkutano kule Kenya
Ignite Kenya.
ambao unaitwa Kuiwasha Kenya.
Praise the name of God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I feel so sorry about the loss of the son of
Nasikia pole sana kwa kupotelewa na mtoto
our friend, the bishop that was going to host this meeting.
kwa rafiki yetu askofu ambaye alikuwa ndo awe mwenyeji wa huu mkutano.
It is so bad.
Ni mbaya sana,
But all in all, we thank God
lakini yote katika yote tunamshukuru Mungu.
and we give him praise. We pray for them that God will comfort them and take them through this.
Tunawaombea kwamba Mungu awafariji na awavushe katika hili.
Praise the name of God.
Jina la Mungu litukuzwe.
Amen.
Amen.
Yeah, in these few minutes, I'm going to do
Katika hizi dakika chache naenda kufanya mambo mawili.
two things. I'm going to share a little bit about this journey about Africa Redemption.
Ninaenda kushirikisha kwa ufupi sana kuhusu hii safari ya Africa Redemption.
And I shall leave it somewhere,
Na nitaisubirisha sehemu fulani,
and tomorrow I shall begin from there.
na kesho nitaanzia sasa pale nilipoishia.
And then I will speak something from my heart
Na nitaongea sasa kitu kutoka moyoni mwangu
about our nations,
kuhusu mataifa yetu,
and I will leave it somewhere, and tomorrow we shall begin from there.
na nitakiishia sehemu fulani, na kesho tutaanzia kuanzia pale.
You know, everything and every movement begins somewhere.
Unajua kila kitu na kila mtembeo kinaanzia sehemu fulani.
Where did I pick this vision of Africa?
Je, niliyachukua wapi haya maono kuhusu Afrika?
It began in a manner which I didn't understand then.
Ilianza kwa namna ambayo sikuielewa kwa kipindi kile.
But in the year 2002,
Lakini katika mwaka 2002
we were already doing missions across the nations
tulikuwa tunafanya umisheni kuvuka mataifa na mataifa
and in our country.
na kwenye nchi yetu.
And we had gone to Rwanda to do prayer and revival conventions
Tulikuwa tumeenda kufanya mikutano ya maombi kule Rwanda na uamsho katika miji mitano ya Rwanda.
in 5 cities of Rwanda. Now, when we were doing ministry there,
Tulipokuwa tukifanya huduma kule, moja ya maaskofu
one of the bishops leading several churches in Rwanda
ambaye anaongoza makanisa kadha wa kadha kule Rwanda
captured an idea
akakamata wazo fulani
that we should also go to Goma,
kwamba tuende pia Goma,
because in Goma they had churches there.
kwa sababu kule Goma walikuwa na makanisa kule.
So I accepted that after this mission in Rwanda is done,
Kwa hiyo nikakubali kwamba baada ya huu misheni hapa Rwanda ukikamilika tutaenda kwenda Goma.
we will continue to Goma. So they contacted their people in Goma.
Kwa hiyo wakawasiliana na watu wa Goma, wakaandaa mkutano pale,
They organized a meeting there. And the meeting was going to begin on a Thursday up to Sunday.
na mkutano ulikuwa unaenda kuanza Alhamisi mpaka Jumamosi, mpaka Jumapili.
And I was going to enter Goma on a Monday.
Na tulikuwa tunaingia Goma Jumatatu,
Now the Spirit of God prompted me that I enter into a fast.
kwamba Roho Mtakatifu akaniambia kwenye moyo wangu kwamba niende.
So when I reach Goma, Monday, Tuesday, Wednesday, it shall be days of fasting.
Kwa hiyo Mungu aliniambia nitakapoingia kule niingie kwenye mfungo. Kwa hiyo nikifika hiyo kuanzia Jumatatu mpaka Jumanne ilikuwa ni siku ya mfungo.
I shared it with my hosts in Rwanda
Nilishirikiana na wale wenyeji wangu wa kule Rwanda
that the moment I reach Goma, I'm going to be
kwamba muda nitakaofika Goma kule nitakuwa nikifunga,
fasting because I feel something. There is a burden in me which I can't describe.
kwa sababu nilikuwa najisikia kitu na kuna mzigo ndani yangu ambao siwezi kuelezea.
They said, you know what?
Wakasema unajua nini?
We are going to be praying with you even when you are You are in Goma and we are here. We are going to be praying with you and fasting.
Tutakuwa tukikuombea wewe hata kama utakapokuwa Goma, na sisi tupo hapa tutakuombea tutaomba pamoja kupitia mfungo.
That alone is amazing.
Hiyo tu ni ya kushangaza.
Now, when I reached Goma,
Kwa hiyo nilipofika Goma
they received me.
wakanipokea,
We went into the house.
nikaingia kwenye nyumba,
We talked a little bit.
tukaongea kidogo,
Then they excused themselves.
alafu wakajiomba radhi kidogo,
They said, we are going to leave you here
wakasema tunaenda kukuacha hapa kwa sababu si tuko tayari kwenye maombi ya kufunga
because we are already in prayer and fasting for 3 days, Monday, Tuesday, Wednesday, before you begin ministry on Thursday.
kwa siku tatu. Kabla hujaanza huduma Alhamisi tushaanza maombi.
God has prompted us
Mungu ametuamsha mioyo yetu tuende tukaombe.
that we go and pray. They were at Lake Kivu.
Walikuwa katika ziwa Kivu,
There is a facility there where they went to pray.
kuna sehemu pale ambapo walienda.
The Lord is telling us there is something that should be born.
Mungu alikuwa anatuambia kuna kitu ambacho lazima kizaliwe.
I said, okay, go. You are free.
Nikamwambia sawa sawa, mko huru.
They left me with a caretaker.
Wakaniacha pale na mtu ambaye alikuwa ananijali, wakanionyesha chumba changu.
They showed me my room. When time came for resting,
Muda wa kupumzika ulipofika, nikaenda chumbani kwangu.
I went into my room. I had told myself,
Nilikuwa nimejiambia mwenyewe
I am not going to pray serious
sitoomba tu kwa mzigo usiku huu.
this night. I'm very tired.
Kwanza nimechoka, nimekuwa nikifanya kazi kama mwezi mzima.
I've been working for almost a month and traveling from Ruhengeri to Goma.
Nimesafiri kutoka Ruhengeri kwenda Goma.
I need to rest. I'll pray maybe tomorrow.
Inabidi nipumzike, nitaomba labda kesho.
And I'll just thank God.
Mimi nitamshukuru tu Mungu.
So when I went on my knees beside the bed, began to thank God.
Kwa hiyo nilipopiga magoti yangu pembeni ya kitanda changu, nikaanza kumshukuru Mungu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana,
Thank you for bringing me to Goma.
asante kwa kunileta mimi Goma.
That was my second time in DRC.
Hiyo ilikuwa ni mara yangu ya pili kufika Kongo.
I had gone to DRC in 1995
Mara yangu ya kwanza kwenda Kongo ilikuwa ni 1997, 95.
during the time of Mobutu Sese Seko,
Kipindi kile cha Bwana Mobutu Sese Seko, yule anaitwa Kuku wa Zabanga
Kuku wa Zabanga, Gubendu.
Lubendo.
So,
Kwa hiyo
while I was thanking God,
nilipokuwa nikimshukuru Mungu,
something just happened I cannot tell.
kuna kitu kilitokea siwezi kuelezea.
What I can say, the Spirit of God intercepted my prayer
Na yani ni kama vile Roho Mtakatifu aliyapokea maombi yangu.
or took over.
Yani kama Roho Mtakatifu akachukua usukani hivi.
I began to pray, but not by myself.
Nikaanza kuomba sio mwenyewe tena,
But my prayer was a complaint to God.
lakini maombi yangu yalikuwa ni malalamiko kwa Mungu.
I don't know how I went there,
Sijui nilifikaje pale.
but I was saying, Lord, why?
Lakini nilikuwa naambia Mungu, kwa nini Bwana, kwa nini Bwana, kwa nini sisi Afrika?
Why us? Why Africa? And pictures of ugly Africa were passing through my mind.
Na mapicha ya Waafrika wabaya wabaya yalikuwa yanapita kwenye akili yangu.
The suffering of Africans, the hunger, the wars, the refugees everywhere.
Yale mateso ya Afrika, ile njaa, vita, wale wakimbizi kila eneo.
All these pictures I had seen.
Hizi picha zote ambazo nimeshaziona.
You know, Africa almost looks the same everywhere you go.
Unajua Afrika karibia kila eneo unapoenda ina muonekano mmoja.
You pass through the highways and the main streets.
Ukipita kwenye zile barabara kuu na mitaa mikuu inaonekana kama mizuri hivi.
They look like beautiful. You go behind the buildings.
Ukienda nyuma ya yale majengo, oh rafiki yangu, unaona sasa kila kitu.
Oh, my friend, you see everything. So all these things began to pass through my mind.
Haya mambo yote yakaanza kupita kwenye ufahamu wangu.
And I began to cry. I don't know how I went there.
Na nikaanza kulia, sijui nilifikaje kwenye hiyo point.
Then immediately I felt like a woman in labor.
Yaani nikajisikia kama mwanamke yupo leba.
I was having contraction around my abdomen.
Yaani kwenye tumbo langu nikawa nasikia kama vitu vinavuta.
It was so intense that it took me for like 4 days feeling pain all over the muscles here.
Yaani ilikuwa kama siku 4 hivi maumivu yalikuwa yanauma kwenye mishipa yangu ya hapa tumboni.
So I entered into A deep travail.
Kwa hiyo nikaingia kwenye safari ambayo ya kina sana.
I had never gone into such a deep experience.
Sikuwahi kuingia kwenye kina, uzoefu wa kina kama ule.
I was crying and crying for Africa.
Nilikuwa naililia, nalia, nalia kwa ajili ya Afrika.
I had seen pictures of Rwanda.
Nilikuwa nimeona picha ya Rwanda.
Because Rwanda then was still so, I mean, you could see, poverty, anger, suffering on their faces.
Unaona Rwanda kipindi hicho ilikuwa ni unaweza ukaona njaa, ukaona umaskini kwenye nyuso zao kabisa.
How people were sleeping under taps, tarpaulin, eh?
Walikuwa wanalala
Matundubali.
kwenye maturubai.
Matundubali.
In Tanzania we call turubai.
Praise the name of God.
Jina la Mungu litukuzwe.
And you see refugees, you go to Rwanda, refugees, you go to Burundi, you go to Congo, you go to Uganda.
Ukienda Rwanda wakimbizi, ukienda Burundi wakimbizi, ukienda Uganda.
Today in Uganda, we are the second largest host of refugees all over the world.
Siku hizi
You see people from everywhere.
kule Uganda ndio yani kambi ya makimbilio ya wakimbizi kubwa ya pili duniani.
So then these such pictures were coming in my mind.
Sasa hizi picha za huzuni zilikuwa zinakuja kwenye akili yangu, nikawa nalia.
Crying and crying. Then again, I remembered
Na afu
the history of our people who were taken as captives and sold as slaves.
nikakumbuka historia ya wale ndugu zetu, watu wetu waliokwenda uhamishoni kama watumwa kule.
I remembered how our resources have been always stolen and taken away for free.
Pia nikakumbuka jinsi gani rasilimali zetu zilichukuliwa na zikapelekwa kule, wakazichukua tu bure bure tu.
How our nations are divided around politics and tribes.
Jinsi gani mataifa yetu yanagawanyika katika ukabila na mambo ya siasa.
And when I mentioned that,
Alafu nilivyoyataja hayo, nikamwambia Bwana, kwa nini
Lord, why? For years and years, hundreds of years,
kwa miaka mia na mamia, miaka mingi sana
we have been treated as low, as the lowest people.
tumekuwa tukichukuliwa sisi kama watu wa hadhi ya chini sana.
I began to hear God.
Nikaanza kumsikia Mungu.
And I tell you, the place had become something else.
Na nakwambia ile eneo likawa kitu kingine tofauti.
The place had become so intense.
Yaani ile sehemu ikawa ni nzito sana.
The presence of God was tangible.
Ule uwepo wa Mungu ulikuwa unaweza ukaushika.
And I heard God say, that is why you are here.
Na nikamsikia Mungu anasema, akasema hiyo ndo sababu uko hapa.
You are giving birth to something.
Kuna kitu umekuja kukizaa.
Are you aware you are in the heart of Africa?
Je, unajua kama upo kwenye moyo wa Afrika?
And for that, I didn't know exactly what it meant.
Kwa kipindi kile sikujua Mungu anamaanisha nini.
Then when God spoke those three statements,
Mungu aliposema hayo maneno matatu, Mungu alikuwa anaongea kwa.
and God was speaking in bits.